Mapinduzi ya kijeshi ya Oktoba 25 mwaka jana yalisitisha makubaliano ya kugawanya madaraka kati ya wanajeshi na raia yaliyofikiwa mwaka 2019 baada ya kupinduliwa kwa kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir kufuatia uasi wa wananchi. Tangu wakati huo basi, kwa miezi mitatu sasa, wananchi wa Sudan katika kila pembe ya nchi wamekuwa wakiandamana takriban kila wiki kudai kurudishwa kwa utawala wa kiraia na demokrasia nchini humo. Wiam ni mmoja kati ya waandamanaji anayetaka mageuzi ya haraka.
رغم الحاجات اللي بتحصل دي كلها ورغم الشهداء.
Licha ya kila kitu kinachofanyika na licha ya kufariki kwa mashujaa, sisi wananchi tunapigania malengo yetu. Tutapata ushindi. Wanafyatua risasi sasa, lakini mapinduzi ya kuleta maendeleo yataendelea.
Hapo jana polisi walitumia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji na katika tukio moja kusababisha kifo cha Muhammad Yusuf Ismail, kijana wa miaka 27 aliyepigwa risasi kifuani, kulingana na kamati kuu ya madaktari wa Sudan. Maandamano hayo yanaitishwa na chama kikuu cha wafanyakazi wenye uledi wa Sudan na kamati za mapinduzi ambazo zilikuwa mstari wa mbele katika uasi wa wananchi dhidi ya Omar al-Bashir na mapinduzi ya kijeshi ya Oktoba. Dalia Hussein, mwanachama wa kamati ya mapinduzi ya bahari, anawataka wanajeshi waondoke madarakani mara moja.
جموع الشعب السوداني رفضا وتنديدا ومحاربة بكل ما نملك، بكل الهتاف في صدورنا، بكل السلمية ضد الانقلاب العسكري الذي قام به برهان حميدتي من 25 أكتوبر.
Maelfu kwa maelfu ya Wasudan wamejitokeza barabarani kulaani na kupigana na kila kitu walichokuwa nacho, hasa sauti zao kupinga mapinduzi ya kijeshi ya Oktoba 25 yaliyoongozwa na Abdul Fattah Burhan na viongozi wenzake.
كل قطاعات وفئات الشعب السوداني من طلاب ومهنيين، لجان المقاومة، قادة الشارع، حتى even ربات البيوت يعني.
Wasudani wa tabaka zote wanafanya kila wawezalo kupinga mapinduzi hayo na kutaka kurudishwa kwa utawala wa kiraia.
Viongozi wa kijeshi wanasema maandamano ya amani yanaruhusiwa mitaani na wala sio katikati ya mji mkuu wa Khartoum, na vitendo vya kuuliwa waandamanaji 79 vitachunguzwa. Lakini kama ilivyodhihirika jana Jumapili, polisi wameendelea kutumia nguvu kutawanya waandamanaji katika mji mkuu wa Khartoum na mji jirani wa Omdurman. Othman, mwandamanaji mjini Khartoum, anasema wanataka wanajeshi waondoke.
الحكومة الحاكمة دي عبارة عن شله أربعة عساكر ماسكين البلد دي.
Hii serikali ya genge la wanajeshi wanne wanaodhibiti nchi yetu wanataka nini?
ليش؟ ما عارف ذاته يصلوا لشنو يعني. الشعبي قال لك ما عايزك تفضل بعد ده عشان نشوف إحنا ذاته بعد ده.
Wanataka kutupeleka wapi? Sisi wananchi hatuwataki, tunataka waondoke, watuachie wa Sudan tuishi kwa uhuru na heshima.
السودان ده محتاج حياة كثيرة، إحنا ما حنقعد عمرنا كله بس نقول لبرهان اطلع، برهان باش اطلع، اطلع.
Tunataka maendeleo na ustawi.
Chama cha wafanyakazi wenye uledi wa Sudan kimesema mwishoni mwa wiki kwamba maandamano hayatasita hadi kuangushwa kwa utawala wa kijeshi na kuundwa serikali ya kidemokrasia ya kiraia, kuwajibishwa kwa wahusika na mauaji ya raia na vitendo vya uhalifu dhidi ya raia. Umoja wa Mataifa umeanzisha mazungumzo ya hivi karibuni ya pande zote za Sudan katika juhudi za kutanzua matatizo ya baada ya mapinduzi na kuonya dhidi ya utumiaji nguvu dhidi ya raia. Na ofisi ya masuala ya Africa ya Marekani imesema wiki iliyopita kwamba viongozi wa kijeshi wa Sudan wameeleza dhamira yao ya kuandaa mazungumzo kutanzua mzozo wao walipokutana na ujumbe wa kidiplomasia wa Marekani mjini Khartoum mapema mwezi huu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.